Warahmatullahi wabarakatuh.
Abdallah, huyo ni ndugu yangu. Sasa nafasi ya Sheikh Atiq, yeye atatusomea Qur'an. Leo ametuomba radhi kwa sauti yake ruhusu kuleta nashid, basi nami nimemsamehe na nyinyi pia msamehe. Sheikh Atiq, tafadhali mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك، ربنا
سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. النكاح سنة الأنبياء وشعار الأولياء وخيار الأتقياء، وذلك يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: تزوجوا الولود الودود فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال أيضا: تزوجوا ولا تطلقوا فإن الطلاق لا تنغش الرحمن. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. قولوا جميعا أستغفر الله.
Bwana Isa Hussein,
Tika labbaik.
na kuozesha binti yangu Mariam binti Rajab Musa kwa mahari tuliyokubaliana. Unakubali?
Nimekubali, nimeoa, nimekubali kumwoa binti yako Mariam Rajabu Katimba kwa mahari tuliyokubaliana.
Nimekuozesha.
Nimemuoa.
بارك الله لكم وبارك عليكم. الفاتحة.
Mwenyezi Mungu katika aya iliyosomwa hapa imesema fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Binamu kafurahi. Na mimi najijua na mmoja. Usije bega likaenda hivi, na mimi mkwe nakupenda, sitaki mwanangu muongezee. Nikiona nasema ehe, kweli uadilifu atauweza kwa mwanangu? Ilhali ni kwamba amri ya Mwenyezi Mungu imesimama katika kuoa wake wa nne, watatu, wawili na mmoja. Na leo Isa umepata mke, umepata mke baada ya tamko la baba kukwambia amekupa mwanawe awe mkeo, na wewe ukakubali jambo hili la kuwa umemchukua awe mkeo, ukasema nimemuoa. Neno hili la kuoa ni jambo kubwa sana.
Illa Allah arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wal ardi arshil karim. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahimu ya Allah ya Samiu ya Allah ya Samad ya Allah ya Musawiru ya Allah ya Karimu ya Allah ya Mujibu ya Allah. Kwa hisani, kwa rehema zako, kwa baraka zako Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Ile Allah, tumeinua mikono yetu juu, tumeelekea kwako Mola wetu mlezi. Tunakuomba utupokelee maombi yetu, tukubalie ibada zetu pasina kuangalia matendo yetu. Utimilifu ni wako, ukamilifu ni wako Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakuomba tusamee madhambi tuliyofanya pasina na zaka, yale tuliyofanya kwa kujua na pasina kujua. Mwenyezi Mungu wewe ni shahidi unayetushuhudia. Ya Rabbi, tunakuomba utusamehe kwayo, utuepushe tusiyarejee tena. Tunakuomba utujalie kila lilokuwa la kheri, utuepushe na kila lilokuwa la shari, utuepushe na chuki za maasidi wenye kutuhusudu, washirikina, makafiri na wafitini, mashetani wa kibinadamu na kijini. Ile Allah, kila aje kwa shari dhidi yetu pamoja na familia zetu waijue yake siri. Ya Rabbi, tunakuomba ivunje yake dhamira isiweze kusimama. Ya Rabbi amina, ya Rabbi amina, ya Mola Karima, ukirimu salama, amani, ulinzi kutoka kwako. Tunakuomba utupe ulinzi kwa nyuma na kwa mbele, kwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto, kwa utosini na unyayoni. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie salama, amani, ulinzi kutoka kwako.
Kwa rehema zako na kwa baraka zako ya Allah, tunakuomba tujalie afya yako, tujalie sadaka ya afya yako, tujalie afya njema na afya njema dunia na akhera. Tuondoshee maradhi yaliyo katika miili yetu, maradhi yaliyo katika viungo vyetu, maradhi yaliyo katika nafsi zetu. Utujalie mapenzi baina yetu, tuweze kushikamana katika njia yako, utuongoze katika toa yako. Kwa rehema zako na kwa baraka zako ya Allah, tunakuomba ujalie ndoa hii iweze kuwa ndoa ya kheri, yenye baraka, yenye uwezo wa kuleta familia bora, yenye kustawisha Uislamu. Mwenyezi Mungu, wewe ndiye mweza mwenye kuwezesha. Tunakuomba udumishe ndoa hii pamoja nasi pia. Mwenyezi Mungu tudumishe katika ndoa. Mwenyezi Mungu aliyekuwa na mke mmoja mwezeshe aweze kuongeza wake wawili, na waliokuwa na wake wawili wajalie aweze kuongeza wawe na wake watatu, na waliokuwa na wake watatu tunakuomba wajalie aweze kuongeza wake wanne, na tuliokuwa na wake wanne tunakuomba utuwezeshe tuweze kudumu katika ndoa hizo za wake wanne. Ujalie Mwenyezi Mungu kwa rehema zako na kwa baraka zako, wale ambao hawajaoa wajalie waweze kupata wake wema, na wale ambao hawajaolewa katika familia zetu wajalie waweze kupata waume wema wenye maadili na tabia njema. Kwa rehema zako tunakuomba utujalie tuweze kuiendelea ibada hii ya ndoa, hakika uweze kuustawi Uislamu. Hakuna linaloshindikana kwako Mola wetu Mlezi. Tunakuomba utujalie salama na amani katika ardhi ya Tanzania. Tunakuomba ujalie salama na amani katika ardhi ya Tanzania. Jalie salama na amani Rais wa Tanzania dhidi ya wote wanaoenda mbio dhidi yake. Mwenyezi Mungu tunakuomba, vunja kila hila na vitimbi vyao, jalie tuweze kupata salama katika ardhi ya Tanzania. Wa sallallahu ala habibina shafiina maulana nuraki shafiu Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam taslima.
Jina langu naitwa Sheikh Rajab Katimba. Mimi ni kiongozi katika dini, vilevile ni katibu mkuu wa Al-Malid, taasisi ya mihadhara ambayo kazi zake kubwa ni mbili. Kazi ya kwanza ni kuwaita watu katika dini ya Mwenyezi Mungu, kutangaza Uislamu, lakini pili kuwazindua Waislamu walioghafilika. Leo alhamdulillah tulikuwa na tukio la ndoa la binti yangu anaitwa Mariam, na alhamdulillah sasa hivi kaolewa na kijana wetu anaitwa Isa, na sanzi yangu naye yuko hapa. Ni jambo la kheri. Tunatoa wito kwa watu kurudi katika maadili ya Kiislamu, tusichukuane hivi hivi, bali twende na agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala la kuoa, na tuwe watulivu na wavumilivu katika ndoa zetu, ili Mwenyezi Mungu azidi kutubariki. Huo ndio ujumbe wangu wa leo, na kutakieni kila la kheri, na kila ambaye anajua kwamba hajaoa basi aoe. La, ikifikia mahali kwamba mambo yako yamekaa vizuri, hautakuwa umetoka nje kama utahakikisha kwamba unafata maagizo ya Mwenyezi Mungu ya kuoa wake wawili, watatu mpaka wanne, lakini sharti ni uadilifu. Ukiona hilo huliwezi, baki na mke mmoja.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Namshukuru Allah Azza wa Jalla kwa kuniwezesha kushiriki katika ndoa ya mwanangu Isa ibn Hussein Kinga iliyofanyika leo katika mji wa Dar es Salaam. Ninayo furaha, ninayo furaha, ninayo furaha kwa kushiriki katika ndoa ya mwanangu ambayo imefika leo kwa kumwoa Bi Mariam binti Rajabu Katimba. Hakika ni kheri, ni kheri, kheri tu. Nashukuru kwa hili na nawaombea wanangu, binti yangu waliolewa na mwanangu Isa ibn Hussein waishi katika ndoa ya kheri na wawe wema, wapate kizazi chenye kheri cha watoto wa kiume na wa kike, wote kwa pamoja. Allah awalinde na wazidi kuitunza ndoa yao na wawe katika heri kwa kufuata miongozo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mbili, tatu, shekhe.
Halo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mimi kwa jina naitwa Hussein Ismail Feruzi, ni mhadhiri mwandamizi katika kituo cha Almarkazu Alislami Litarbiya Masjid wa Kifui Almalid. Tumefika hapa kwenye harusi ya binti yetu, kwa maana baba mzazi wa harusi ni Katibu wa bodi ya wadhamini ya taasisi yetu hii. Mimi nasaha zangu ni fupi tu. Nasaha zangu ni fupi. Ndoa ni uwanja mpana mno, ni elimu kubwa mno, lakini nawahusia bwana harusi na bibi harusi kwamba watambue kitu kimoja, kwamba ndoa ni ibada kama ibada nyingine. Migogoro ya ndoa imepatikana katika jamii yetu kwa sababu ya watu kushindwa kufahamu kwamba ndoa ni ibada kama vile unavyoona swala, unavyoona saumu, unavyoona zaka, hija, na ndoa vile vile Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameiweka kama ibada nyingine. Nasaha zangu, sina nasaha nyingi zaidi, na wahusia kitu kimoja. Maisha mazuri yanaweza kuharibu ndoa, vile vile na maisha mabaya yanaweza kuharibu ndoa. Cha msingi ni kufahamu kwamba hali ikiwa hivi tunaishije na hali ikiwa hivi tunaishije. Wote wawili, bwana harusi na bibi harusi, wanatakiwa walijue hili. Nitatoa mifano michache tu. Kwa mfano, leo hii bwana harusi kampata bibi harusi. Kwa akili ya kawaida tulivyozoea, mtu ambaye umemtia moyoni, akili inakwambia ndiye mzuri kuliko wote. Lakini wakati huo pengine kutokana na hali uliyokuwa nayo, wako baadhi ya wanawake, wako baadhi ya wasichana ambao ima hakutojiamini, ulihofu kuapproach au kuwaambia, au uliwaambia wakakujibu vibaya kutokana kwamba hawaridhiki na wewe jinsi ulivyo. Sasa lakini huyu akakukubali vile ulivyokuwa na akakubali mashakili yote ambayo yatajitokeza katika maisha. Sasa Mwenyezi Mungu anajalia siku mbili tatu, kila unapogusa panakuwa pazuri. Kwa lugha ya sasa unapata maokoto, unatoboa, unaona hata yule aliyenikataa yule sasa hivi nikimtandika na 300,000 hawezi kuchomoa. Matokeo yake unampa thamani kuliko mkeo ambaye alikukubali pamoja na unyonge uliokuwa nao. Kwa hiyo mabadiliko ya maisha kuwa mazuri nayo yanaweza kuchangia ndoa. Mara utaanza visa na nini, ili mradi huyo aondoke aje yule ambaye unamuona kwamba alikuwa anafaa. Lakini wakati ule hukuwa tayari kumwambia au alikukataa kwa sababu alidharau hali uliyokuwa nayo. Lakini hilo ni la kwanza. Lakini jambo la pili vile vile, maisha magumu nayo yanaweza yakasababisha ndoa kuvunjika. Kwa mfano, leo moja haikai, mbili haikai, ushazaa watoto wanne watano, matokeo yake inakuwaje? Ukishika mfukoni unatoa hakuna kitu, watoto wanalia njaa. Unaona hata ningepitia kwa bwana fulani pale nikazugazuga pale, ningesubiri mpaka kipakuliwe nikala, siku ingepita. Au 2000 nilio nayo hii, ningepita kwa malishe nikapata sahani moja nikanywa na maji ya bombani, siku ikapita. Lakini sasa huyu mke wangu na watoto ndo anafanyaje? Utaanza visa nini na nini, toka nenda kwenu, huna maana, una mkosi. Lakini ni kwa sababu umechemka, si kwamba humpendi yule mwanamke, si kwamba wapendi watoto, bali maisha magumu umesababisha kufanya nini? Kuharibika hiyo ndoa. Cha msingi na cha maana ambacho nahusia katika hali zote, katika hali ya furaha, katika hali ya huzuni, katika hali ya utajiri, katika hali ya umaskini, katika hali ya kupata, katika hali ya kukosa, nyote mnatakiwa wavumilivu. Subira ni kitu cha msingi. Istainu bisabri waswala, Allah anatuambia taka msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwa na subira, kwa kuvumilia na kwa kuswali, lugha nyingine kwa kuomba.